Amani ya moyo, amani, amani, amani ya moyo.
Yaani jana nimeelewa mpaka nimelala na nguo hizi. Kweli pombe sio chai. Na nyingine pia nilibakisha. Imo. Ngoja nimalize.
Amani, amani, amani ya moyo.
Wewe mwanaume vipi?
Sasa nini sasa?
Wewe yaani nimekwambia leo utoki humo ndani.
Wewe mbona unanisikia vitu vibaya mwanamke?
Wewe mwanaume unataka gani?
Mimi nataka kutoka bwana, nataka pesa zangu mwanamke huko.
Nenda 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 kwa nifunge.
Wewe mbona unanisikia vitu vibaya bwana? Mimi bwana. Hicho unachonisia sicho bwana.
Yaani utakaa humo ndani leo.
Ah, mwanamke wengine si mkoje sio hao.
Yaani leo hautoki mpaka nitakaporudi. Umezidi sana uni mwanamke. Usione vidada viko pale tu unavifuata. Utakaa humo ndani.
Imo. Ngoja nimalizie. Ah. Mama! Yaani hao mabinti mpaka saa hizi hawajarudi. Kama wageni na hii kazi. Kazi kila siku anaifanya. Haya. Mpaka saa hizi jua linachomoza hivi. We Kisobe. Kisobe. Amka.
Kwani vipi Bikinega? Nakusikia tunakutupigia pigia makelele asubuhi. Kwani nyumbani kuna kanuni ya kuwahi kurudi au kutokuchelewa kurudi?
Wewe naye siku hizi umekuwa kama hakimu vile. Yaani mimi nakuelekeza jambo la maana unanijibu nini hivyo? Wewe. Ayaona sasa hizo mpaka saa hizi hawajarudi.
Kwani nyumbani kuna kanuni ya mtu kuwahi kurudi au kutokuchelewa kurudi?
Ah. Wewe naye unajifanya yani kama hakimu. Mimi nakwambia vile, yani wewe unanijibu nini sasa? Shortcut unanijibu hivyo.
Usitupigie kelele.
Yeah. Amani ya moyo, kitu cha thamani kuliko mali yote duniani. Nilizunguka dunia nikitafuta furaha, Nikadhani pesa ndiyo dawa ya maisha, lakini moyoni bado kulikuwa na majeraha. Tabasamu usoni, ndani nikilia kimya. Marafiki wengi lakini upweke hauishi. Usingizi wa tabu kila usiku unanisitiri. Nikagundua amani si gari.
Ni sauti si ya Subira hii naisikia hii. Yaani amechelewa kurudi alafu anarudi kwa mbwembwe. Hebu. Makubwa haya. Hey. We Kistobe. Kistobe. Yaani mtu amechelewa kurudi, amelala usiku mzima, anapewa shilingi 5,000. Kweli jamani? Naye anapokea kabisa. Au ndio huo lokole alikuwa nao. We Kistobe. Kistobe. Ku.
Wewe Bikinega wewe. Nakusikiliza kwanza kumekucha hapa unapotupigia pigia makelele. Yaani kucha asubuhi lazima uanze kuananga wenzio. Utasema wewe bikira bwana humu ndani. Kama wewe biashara yako haina wateja, jipambe pambe, jilembelembe mtoto wa kike upate wateja. Sio kuto kuananga wenzio utasema wewe sister kwa mafunzoni. Ah, wewe vipi bwana?
Stop. Usiendelee na maneno yako. Kama wewe hutaki basi.
Ombe anautaka. Sema tushamtukana. Wani kazi bwana, sijakana milegelege.
Yaani mambo nayoona huku nje. Mama, yaani mimi naona faidi. Yaani nafaidi kabisa. Hey! Mama we! He. Kumbe ndo hey!
Wewe naye. Bikinega sisi la kugombana bwana. Hebu ngoja nije kuangalia huyu.
Mimi na wewe shoga, hatuwezi kugombana. Hebu njoo uone. Kwani nini? Nini shemeji?
Vipi jamani?
Usinivute hivi utanichania nguo bwana. Kwani nimefanyaje?
Kuna nini jamani? Yaani kuna nini?
Jamani ananikaba.
Kwani kuna nini? Kuna nini?
Okay, mama.
Kuna nini?
Umefanya nini?
Unajua bibi kabisa. Unachukua
Wewe na mimi tuliahidi nini? Si ulisema hutofanya fujo yoyote? Haya, ungemuumiza. Watu wanatembea huko wanaumwa. Sijui kama unaelewa. Unaelewa? Haya, nakuomba tu uende. Tamalizana si wenyewe, nenda. Sijui kaongeza mengine tu hapa.
Bikinega. Sasa unajitisha umania. Kazi tu kujiliza, uambie ukweli. Sio unaniangalia, uambie ukweli. Sio kujilizaliza tu. Mtu mzima halii.
Kulikoni? Mwili wenyewe katembo. Hayo umemkosea nini yule jamaa?
Yaani nyinyi bwana mnigombelezee, unaniuliza umemkosea nini, mmekaa tu hapo.
He, ndugu yangu, sisi tunaogopa kupigwa. Mwenyewe kajazia yule, tunamweza wapi? Wewe kama umebananga huko utajua mwenyewe. Haya, tuambie kuna nini?
Sasa mimi niwaambie nini sasa? Yaani nyinyi bwana mnigombe.
Ndio tuambie tufahamu ili tuweze kukusaidia.
Kwanza mimi roho yangu inauma. Mbona alivyonikaba hapa?
Na angekuua kweli.
Ngoja mimi niwaambie ukweli. Huyu Bikinega huyu, kitu alichonifanyia mimi,
Makubwa. Wewe Bikinega, hebu tuambie wenzio, maana si hata hatujui kinachoendelea hapa. Kila siku anajitia una mdomo, leo amekuvagaa. Amemkuta. Makubwa madogo ya nafuu.
Na kilemba chake utafika toka msibani.
Hatari.
kila mtu atashangaa. Bikinega kasuka mpango na Bigi. Yaani huyu kaenda kuongea na Bigi. Ipo hivi. Bigi alikuwa ananitaka mimi kuanzia muda sana sana sana, lakini mimi nilikuwa simtaki. Yeye kaona njia rahisi kunipata mimi, aende kwa nani? Kwa Bikinega. Wakakutana Bikinega, wakaongea yao, wakayamaliza, sijui wakapeana na hela, sijui kawaje, mimi hata sijui. Kwa hiyo hapa mimi kanitoa mkuku mkuku, nenda kuna mtu anakusubiri pale. Kumbe yeye anajua moja mbili mpaka mwisho. Mimi nimeenda kule ni kwenda kujizalilisha tu. Alafu sasa hapa anaanza kujilizaliza kama vile yani kaonewa, wakati yeye ndo mwenezi. Bikinega, huo sio ubinadamu. Huo sio ubinadamu. Utakuja kumuuza mtu akafie kule kule. Wewe ndo utaenda kujibu, sijui utaenda kujibu nini. Niangalie tu, ila Mungu ndo atakayelipa yote haya.
Yaani nyinyi bora mnisikilize kwanza mimi ninachokiongea. Mimi kweli ile pesa mimi nilichukua.
Hey.
Lakini ile pesa mimi baada ya kuchukua, mamangu alikuwa anaumwa.
Ndio muuze mwenzio, si ungejiuza mwenyewe.
Ndio muuze mwenzio. Wewe umekosa nini?
Sasa si mniulize vizuri sasa niwahadisie.
Haya, tuambie.
Mimi nilipigwa simu shamba, mamangu kadondoka. Umeona? Anaumwa, amepelekwa hospitali. Sasa mimi ningefanyaje kama sio kuchukua ile pesa?
Ungejiuza mwenyewe.
Kwa hiyo wewe mama yako akiwa anaumwa, umeona ni heri umuuze mwenzio. Kwa nini usijiuze mwenyewe? Una bwana kukupa hata shilingi hiyo 5,000 kwenda ku nini? Kumtumia mamako.
Yaani nyinyi bora mnigombeleze, mmeniacha kwanza mimi napigwa.
Kuwa na utu muda mwingine, mtu mzima ovyo.
Alafu nyinyi kwenye hela ndo mnajitokeza tokeza tu.
Yaani bora angekuwa kabisa.
Amani ya moyo. Amani, amani, amani ya moyo.
Vipi basa?
Poa, niambie.
Kama kawa.
Safi shughuli.
Mbona kinyonge basa yangu umekaa afu mazingira yale fulani?
Ah, wewe acha tu, unajua nimesizi unajua.
Na kiziboti hamna nini hapa leo?
Ah, hamna, niko peke yangu mwenyewe nikaa.
Hapo nimekumbuka basi. Unajua siku ile nimekuona sehemu fulani hivi kama una jaziba, yani kuna mtu kama unapigana naye hivi hapo.
Wewe uko kwa.
Mimi sikuwa napita pita zangu Serenge nikakuona umefula kabisa yani.
Da, oya mdogo wangu. Unajua kuna watu wengine duniani unajua wamezaliwa kuzingua watu.
Kabisa yani.
Unajua yule demu mmoja huko, kuna demu mmoja katika wanawake wanaokaa hapo chumba hicho hapo kati hapo.
Kuna dada moja mnene mnene hivi.
Ah.
Yule demu mwanangu alikuja moja kwa moja, yani gia moja kwa moja kwangu yani.
Nishampata.
Kuna dada moja nampendaga pale, namtaka sana pale ndani. Sasa dada yule bonge kanambiaje?
Yupi?
Nipe hela nitakufanyia mpango utakuwa nayo yule mwanamke. Kweli bwana, mimi nikatoa mzigo wangu kama 100,000 hivi mwanangu. Nikampa yule dada. Alafu mwisho wa siku nilifanyia chochote cha maana mwanangu. Siku dada anakuja ananiambia ukweli, rafiki yangu, mimi sitaki, mimi sikupendi, afu sina shida na hela yako. Alafu kumbe yani yule bonge kumbe kachukua hela yeye peke yake.
Ah.
Oya mjomba, nilipoingia mle ndani, oya alipofanya action hiyo mlango kwanza alipofanya action.
Hiyo noma hiyo.
Oya, walikimbiana humo ndani kimya wote kama kuku.
Ah, mimi nakubali.
Piga kwanza kwa mlango kama vunja huko mjomba. Kaingia ndani kamtole bonge. Kumtole bonge kama kile nikimwangalia kumpiga na mpiga hapo. Kabidi niachane naye. Ila alizingua.
Da.
Ndio maana katoka muda huo. Yaani nilipotoka vile yani sikutaka kuongea na mtu yoyote yani.
Mimi mwenyewe nilikuona nikasema hapa nikienda tapigwa.
Ah, wewe acha.
Maana kuna kujua mwanangu sana mbavu ile.
Ila vipi lakini?
Ah, fresh mwanangu, mimi nikaona nipite pite hivi ndo nashangaa nimekuta maskani hapa. Ni sio kawaida yako kwa sehemu kama hii.
Ah, mwanangu wewe acha.
Sema wale mademu wale, ah, wale mimi nawajua.
Haya mademu yao mwanangu.
Yaani wale pale umeona? Wewe umepigwa padogo.
Eh?
Umepigwa padogo.
Kwa mimi nimebeba dogo 100,000 nimebeba dogo.
Sasa hiyo hela mzee.
Ndio wangu acha kuzingua.
Basi fresh.
Umeelewa? Wazingua sasa nini sasa?
Amani, amani.
Kwa hiyo nimebeba kidogo, yani nimebeba kidogo au sio? Wachukulia mimi dea 100,000 ndogo. Mdogo wangu utaoa wewe. Utakuwa pachungwa sasa hivi hapo mjomba ujue. Wewe vipi babu wewe? Mbona kama anodi? Kuwa kama sterling wewe wa kindi.
Da.
Vipi lakini?
Kama sawa.
Oa angalia. Oa. Angalia viatu. Kwanza angalia viatu kwanza jinsi vilivyowekwa, alafu chupa mkononi, alafu mwangalie jinsi alivyo. Yaani unaonekana kabisa kama kakopo.
Wa dada njoo. Njoo mara moja.
Yaani watu wengine hata aibu hawaoni.
Sema umeruka naye wewe ndo mkubwa mwanangu.
Oya. Oya wewe mimi na mkubwa nani? Wewe kama mshike mkono njoo huku nini sasa mpaka watoto waone? Wewe unaangalia watu kibao huku.
Wa mshangazi njoo basi.
Nye vipi?
Kuna surprise kizuri nataka nikufanyie. Na sio hapo wewe hujakunywa kabisa. Jinsi ninapokujua shemeji yangu, hapo hujakunywa. Nataka tuondoke hapa sasa hivi tuingie hapo nani hapo? Tukanywe kabisa yani. Je, uko fresh?
Yeah.
We vipi?
We nini naona kaza mtu wewe unaona cheni ya gharama alafu unakaza bei yenyewe moja hii sijui umekopwa.
Kwani umeelewa? Shemeji umeelewa?
Hata sijalewa.
Sasa unaona sasa. Twenzetu hapo.
Huyo jaa huyu.
Twenzetu hapo ukanywa, unasemaje?
Wa tuondoke babu mbili tatu. Hiyo yenyewe moja tu.
Aijua hiyo.
Mambo yake.
Yale yale. Sasa
Unajua nini sasa shemeji yangu?
Nye vipi?
No.
we mali yenyewe wewe umekopwa kuna mshikaji umekuja naye.
Akala viatu kwa tia aibu lakini nini sasa hivi? Hii?
Amani yana, amani mina, amani hamolioyo. Amani ya, amani nine, amani hamolioyo. Amani.
Nichukulia poa.
Sikia basi.
Sio poa nini?
Nahisi nimelewa au sio?
Ah, mimi najua hujalewa wewe.
Sikia basi. Oh, sikia basi. Kwa tunaenda tu.
Achana nini na mimi bwana.
Oa mjomba, kama vipi achana naye, tunaona atapotezea muda tu. Sisi shamwambia kama vitu wenzetu alikutaka leo, alikutaka chukula kama sisi na nini. Basi kama vipi ondoka basi. Umeelewa? Ondoka basi.
Jichenge.
Hii angalia kofia lake.
Si uende.
Ndio maana umekopwa.
We nini wewe?
Huo vipi huyu?
Kama vipi pita kushoto, si atubembelezi.
Tambatuka.
Mtu mwenyewe unajiambia mbali huko.
Nawaona tu.
Na tunaona sasa tunakuona vile vile.
Unaona kina nani?
Au mnataka mambo yetu yale?
Au fila mtu. Fila mtu hapa.
Washamba nyie.
Hii toka bado toka leo na ndio nini sasa?
Una lolote toka babu.
Washamba tu.
Kalio lenyewe una.
Eti.
We vipi babu?
Angalie. Tuweka unaenda mbele unarudi nyuma.
Nenda huko. Hata hatukuogopi kwanza.
Hamna kitu.
Wacha upepo.
Bwana nini mtu umechoka usijilalia.
Hebu amka. Wewe
Niache bwana, mimi nimechoka jamani.
umechoka?
Nimechoka.
Sasa nikwambie. Nimekiona kila kitu unachokifanya.
Kitu gani umekiona? Nimefanya nini?
Hebu amka. Amka kwanza ulete zile hela.
Jamani, hela gani tena?
Unajifanya hujui? Nilikuwa nakuchora tu hapa. Umeshuka, umeenda, umerudi na kuangalia tu. Amka bibi. Unajifanya umechoka eti una usingizi.
Yeah, nimechoka jamani.
Hebu kalete hizo hela kwanza.
Hela gani?
Hela gani eh?
Wanishangaza wewe.
Hela gani eh? Naomba kalete hizo hela kabla sijachomesha mchongo mzima.
Ndio amekuwa hayo jamani. Nimeumbuka jamani. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unanichora tu.
Kalete hela. Kalete hela upite mgao.
Sasa hapo nikupe dili. Maana hapa leo yaani nilikuwa nataka tuende kwenye ile baa ile.
Kalete kwanza hela. Si mfupa hii jamani. Sasa hapa tunaenda kwenye ile baa ile One Touch au tunaenda pale kwa Sahara, unapajua pale?
Napajua.
Unapaita
Zara Cooling Point.
Tunaenda kulitega ile ni sponsor. Mara nyingi nawaga pale. Yaani tukifika pale tunapata bia zetu mbili mbili. Baada ya hapo mambo lele lele. Kila mtu anapata kichwa chake.
Hapo umenikosha shoga yangu. Hapo umeongea.
Unataka kukausha nilikuona tu.
Jamani mimi ndani. Nimetoka zangu sokoni. Nitie milala. We Kish. Kish. Chau. Chau. Amka basi tukapike. Ah. Mnalalala tu. Ah. Yaani mmekula mmemaliza mmeshinda hata kutoa haya mifupa haya kweli. Ah, yenyewe dada ni wachafu. Hata kama ndo kujiendekeza tu usingizi usingizi. Kishtobe. Amka basi tukapike. Ah. Chao. Chao. Haya, hamna shida, mimi naenda kupika. Nisimuone mtu ananifuata nyumbani mpaka kule.
Ndani kuna watu kweli jamani. Kuna msiba au? Naona umekaa umerelax mwenyewe. Ehe. Na maskini wenzio wako wapi? Alafu naongea na wewe umekaa kimya.
Mganga, mimi nimekuja na mabwana zangu hawa wawili wananing'ang'ania yani mpaka kero. Sasa nafikia hatua mpaka wanapigana huko mtaani, wananiharibia mimi mambo yangu, mpaka wateja wangu wengine wanasikia. Sasa hapa nimekuja, ninachotaka ni hiki kimoja, la wafe kabisa au tuwafanye wawe machizi, ili mradi mimi wasiendelee kuniharibia huko mtaani, wananifanya mimi nakosa wateja, watu wanaonisaidia wanaogopa sasa hivi kunifuata.
Umerelax mwenyewe kwenye kitanda. Una tabu. Umechangia nini hapa wewe? Nakuuliza. Unaongea umekaa kimya mwenyewe. Waliotoka wenzako ndo wajanja. Wewe umejilalia tu, si tutoke nje tukuhangaikie wewe, mwebweteka bweteka. Muone sura yake. Akatapikwa. Unajua kitanda hichi bei gani wewe? Ushachangia mia yako hapo. Au umekaa kaa tu. Oyoyo wa mwisho wewe. Naomba nipishe bwana, mimi nilale bwana.
Kwani kichu? Wewe uweze ukatosha huko kulala.
Naongea unanijibu. Sasa utanipisha au nipishe? Wewe nitakupiga na chupa sasa hivi. Naomba unipishe mimi nilale, nakuomba.
Haya basi lala.
Ngoja sasa wenye hela zetu tulale sasa. Oyoyo.
Mama, hiyo ni kazi ndogo sana. Umenielewa? Hiyo ni kazi ndogo sana. Kulumbiza.
Naam mkuu.
Sawa. Jambo lako hilo mama limekwisha. Kama ni kuwaua ni kazi nyepesi sana kwangu. Sasa basi. Kulumbiza.
Naam mkuu.
Sasa basi. Shika. Nena maneno yako yote uyasemee humo. Sema, usiogope. Safi sana. Jambo limekwisha mama. Kuwa huru. Umenielewa? Kuwa huru. Tayari tumeshawapoteza wote wawili. Unaweza ukaenda. Aya.
Aya. Kurumiza kwisha habari yao vijana. Tumewapoteza katika ulimwengu huu. Aya.
Amani ya moyo, amani, amani, amani ya moyo, amani nene, amani harmoni yoyo, amani ya.
Sasa hivi salama.
Ah, karibu sana ndugu yangu. Hapo kuna nyanya, hapa kuna karoti, kuna nini hapa, kila kitu kipo. Kuna bamia,
Nataka nyanya za 300.
Za 300. Ehe, nyingine?
Alafu dagaa.
Dagaa hapa 500 kikomo.
Moja tunatosha.
Yeah. Amani ya moyo, kitu cha thamani kuliko mali yote duniani. Nilizunguka dunia nikitafuta furaha, nikadhani pesa ndiyo dawa ya maisha, lakini moyoni bado kulikuwa na majeraha. Tabasamu usoni, ndani nikilia kimya.